Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'a as-sabirin. Sadat al-ulama, al-ikhwa al-kiram, a'immat al-masajid, أساتذة المدارس، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا kama ilivyosema au ilivyosemwa na MC ya kwamba maudhui yangu itamzungumzia Haji Qasim Suleiman kama mihwarul wahda. Wanamuita Haji Qasim, wengine Jenerali Qasim. Kwangu mimi ni Sheikh Qasim Suleiman, na ni mihwarul wahda, na ni nembo kwa kweli ya umoja. Na nikitanguliza niseme tu kwamba sisi Mashia Tanzania katika historia kuanzia mwanzo na mpaka sasa tulikuwa na bado ni watu tunaohubiri umoja kati ya Waislamu, lakini ni watu ukitufuatilia kwa makini tunahubiri umoja kati ya Watanzania wote. Ni watu tunaohubiri mshikamano, ni watu ambao tunaamini kuishi kwa amani ndiyo maelekezo ya dini ya Uislamu. Haya ndiyo mahubiri ya Mashia kwenye misikiti yao na kwenye hafalati zao na kwenye shughuli zao zote. Anapotokea mtu yoyote ambaye lugha zake ni lugha za kusambaratisha wahda tuliyokuwa nao, mshikamano tuliyokuwa nao, mahusiano mazuri ya kupigiwa mfano tuliyokuwa nayo, lakini utulivu, amani tuliyokuwa nayo, tunapomuona mtu yoyote anachezea tunu hizo, nadhania sisi kama wenye akili na wametutangulia kabla yetu, tulikuwa hatustahiki kunyamaza kimya, tulistahiki kufanya jambo. Na Mwenyezi Mungu amependa kwamba chokochoko hizi za kuvunja umoja wetu, chokochoko hizi za kuvunja mshikamano wetu, chokochoko hizi za kuvunja amani yetu tuliyokuwa nayo zimekuja kipindi sambamba na shekhe mmoja na haji mmoja anaitwa Haji Qasim Suleiman. Bwana huyu ambaye ameuawa na kazi yake kubwa ilikuwa ni kupigania umoja, na kazi yake kubwa ilikuwa ni kupambana na wale watu ambao misheni yao na shughuli zao zilikuwa ni kuhakikisha watu wanachinjanya duniani. Kwa hivyo sijakosea nikisema Haji Qasim Suleiman, Sheikh Qasim Suleimani mihwarul wahda, ni nembo ya umoja. Sote tumeona sisi na tumesoma katika historia, Iraki ni nchi ya Mashia, Iraki ni nchi ya Masuni. Ukikaa na Wairaki wanakuambia hii Iraki hatujui kuonyesheana vidole, huyu Shia huyu Suni. Sisi hapa Iraki tulikuwa hatujui kuonyeshana vidole, huyu Shia huyu Suni. Ndivyo ilivyokuwa Iraki. Lakini likatengenezwa gurupu Linaloitwa ISIS, lililojiita Daesh na magurupu mengine ya kigaidi, wamechinjwa Iraki sunnatan wa shi'atan wa akrad wa firaq adida, wamechinjwa Iraki Masuni, Mashia, na yamechinjwa magurupu mengine ya Wakristo Akbat, na wamechinjwa madhehebu nyingine za Maalawiya, wamechinjwa Iraki. Ndugu zangu, lau si Haji Qasim Suleimani leo Iraki ingekuwa haikaliki. Huu ndio ukweli. Hata vyombo vya habari vile tunavyovijua sisi, kama vitamweleza Qasim Suleimani ni nani, ni gaidi, lakini sisi tunamtambua ni mtu aliyeleta umoja katika ardhi ya Iraq. Iraqi leo wale wanaofuatilia 40 ya Imamu Huseini, wanaokwenda kumzuru Huseini ni Masuni, ni Wakristo, ni Mashia. Ziyaratul arba'in fi al-Iraq ghairu mutawaqifa ala Shia faqat. Na tumeona mpaka bendera za Wakristo wa Iraki. Nani alileta mshikamano huu ndani ya Iraq? Ni Haji Qasim Suleimani. Fama akhtana indama naqulu Haji Qasim Suleiman huwa mihwaru lwahda, nembo ya umoja. Na sitosahau wakati wa machafuko Iraki, marjaa wetu mkubwa, kiongozi wetu mkubwa wa Kishia Asayidu Sistani hafidhahullah, yalipotokea mashambulio dhidi ya Ahlu Sunna, alitamka hadharani akasema hivi: Ahlu sunnati anfusuna. Naomba mumswalie Mtume. Sisi Wazaramu huku tumezoea kusema Ahlu sunna ikhwanuna, Ahlu sunna ni ndugu zetu. La, kiongozi wa Kishia Iraki anasema Ahlu sunna anfusuna, Ahlu sunna ndiyo sisi, hakuna tofauti kati ya masuni na sisi. Virozo na maajabu. Sintoisahau fatwa yake mwenyewe Agha Sistani, fatwa maarufu, anatamka wazi wazi, anasema yoyote mwenye kuwalaani masahaba. Naomba nirudie tena ili vidudu mtu vinsikie vizuri. Fatwa ya Agha Sistani, yoyote anayewatukana masahaba akiwemo Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman, Ummul Mu'minina Aisha, ni kwenda kinyume na misingi ya Mashia. Naomba rudie tena, Wazaramu hawajasikia. Yoyote anayewatukana maswahaba wakiwemo makhalifa waongofu Abu Bakar, Umar, Uthman, Ummul Mu'minina Aisha, ni kinyume na misingi ya Kishia, ni kinyume na misingi ya itikadi ya Ahlul Bait. Naomba salawatu. Leo Iraki inaishi kwa amani, inaishi kwa upendo, kwa mshikamano. Masuni na Mashia wote wanamzuru Huseini na Wakristo hawana tatizo. Haji Qasim Suleiman laiba dauran kabiran fi tahqiqi hadhihi alwahda, amecheza nafasi kubwa mheshimiwa huyu. Lakini mimi huwa najiuliza, na nyuma yangu hapa na pembezoni mwangu amekaa Khalifa Hamisi na ndugu yangu Sheikh Hussein, lakini hususan Khalifa Hamisi, na amesema mwenyewe waziwazi wakati yeye anahubiri mimi nasoma, ni kweli nilikuwa bado mdogo.
Simfikii huyu bwana, lakini namwambia tu huyu bwana kwenye miaka ya 90, maneno mazuri haya. Kwenye miaka ya 90 nilikuwa ni imamu wa msikiti wa Kijenge. Nilikuwa nikipata gazeti lake wakati huo akihubiri yeye na marehemu Sheikh Qasim bin Juma. Kwa hiyo nilikuwa nakata vile vipande na viweka mpaka nilipokwenda masomoni mwaka 95, niliporudi vimepotea. Mswaleni Mtume Muhammad. Nachotaka kusema, Tanzania hii haijui mivutano wala haijui ishara huyu Suni huyu Shia. Khalifa atakumbuka Sheikh Rafsanjani Shii, Sheikh Rafsanjani Shia alipokuja ardhi hii ya Tanzania kipindi cha balozi la Wasani Ahlu Sunna, na kipindi hicho wako maulama wakubwa kwenye jiji hili la Amani, walikwenda kumpokea Sheikh Rafsanjani Mshia uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na madufu. Khalifa nakosea? Ndivyo tulivyokuwa tunaishi, ndivyo tulivyokuwa tukikaa. Anakwenda kupokelewa shekhe wa Kishia na madufu ya kitwarika hapa Dar es Salaam. Watu wanaokaa vizuri, watu wanaokaa kwa amani, kwa mshikamano na maelewano mazuri. Lakini nani atasahau ziara za mufti wa Tanzania kipindi chake, mwana wa chuoni mkubwa Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed Al-Buhri, wenyewe Wazaramu wa Tanga wakimuita Sheikh Tumbi. Nani atasahau eh? Saidi? Asante, mwaka 85. Khalifa ananikumbusha hapa As-Sayyid Ali Al-Khamenei, ambaye katika fatwa zake anasema ni haram kuwatukana maswahaba wa Mtume, ni haram kuwatukana maswahaba wa Mtume na ni kinyume cha mafunzo ya dini ya Uislamu. Amekanyaga nchi hii ya Tanzania kama sikosei mwaka 85 na akapokelewa na wana wazuoni wa Ahlu Sunna kwenye ardhi hii. Lakini mmemsikia hapa mwana wa chuoni mkubwa ambaye nani atanyanyua kidole aseme yeye ana ilmu kuliko yeye, Sheikh Hassan bin Amir Ash-Shirazi, sahibu sharhi Tabaraka Dhul Ula, Madarijul Ula fi sharhi Tabaraka Dhul Ula. Sheikh hapa ametuzungumzia vipi alikuwa na mashia, lakini sintomsahau aliyekuwa mufti wa Afrika Mashariki kipindi chake, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi, mfasiri wa kwanza wa Quran. Mashia wamemualika kwenye Hosseini Day mwaka 1962 na akahudhuria. Kipindi hicho Sheikh Ali bin Hemed Al-Buhri, mwana wa chuoni mkubwa, bado ni mzima. Kwa hivyo niseme ya kwamba ndugu zangu, kwa upande wa kupambana na ugaidi, Haj Qasim amefanya kazi kubwa Iraki. La urid an adhkura ma qama bihi Haj Qasim Sulaiman fi Suria wa Palestine wa fil Akrad, alivyofanya kazi kubwa. Ndugu zangu, Suria mnayoisikia, huwa mimi nakaa najiuliza, ya Rabbi, hivi zile fikra za Daesh, fikra za ISIS, fikra zile lau zingetoka pale Syria zikafanikiwa kuja hapa Tanzania, ya Rabbi, tungeishi vipi? Watu ambao hawamkubali yoyote yoyote.
Tumeona Syria anachinjwa mtu anasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Anayechinja anasema Allahu akbar, anayechinjwa anasema Allahu akbar. Ya Rabbi, gurupu hili lingefanikiwa Syria, tungekuwa katika hali gani? Tuna haki ya kumkumbuka Haji Qasim kwa kazi nzuri aliyoifanya. Lakini mwisho, sitaki niwachoshe, ni Haji Qasim haraba al-irhab al-maddi, amepambana na kuondoa ugaidi kimada, lakini fikra, na hii ndiyo hatari zaidi, fikra za kigaidi, fikra za kikatili. Ndugu zangu Ahlu Sunna, ndugu zangu wapendwa, tusikaribishe kwenye jamii yetu lugha zozote ambazo natija yake ni chuki. Tusikaribishe lugha hizo, ni lugha hatari mno. Baba yako ni baba yako, hata kama ana makosa ni baba yako. Utakachokifanya ni kumtetea kwanza, alafu akili ndio itarudi, hapa nimekosea. Tusifungue mwanya wa mizozano ya wenyewe kwa wenyewe. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msivutane, msizozane. Nguvu mlizokuwa nazo kama Waislamu zitasambaratika. Na hapa kwenye kichwa changu yanapita maneno ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu alikuwa akisema hotuba yake maarufu kwamba hakuna dhambi mbaya kama vile dhambi ya ubaguzi. Dhambi ya ubaguzi ni dhambi endelevu. Nyinyi masuni hapa Tanzania mkitutenga mkasema mashia si ndugu zetu, sawa, tutabakia tupo kwa unyonge, lakini mtambue, alafu na nyinyi masuni mtakaa, mtajitathmini, mtahisi kwamba na sisi masuni pia sio kitu kimoja. Sisi kuna maibadhi, kuna ahlus, kuna mahanafi, kuna mahambali, kuna mamaliki, kuna mashafii. Kwa hiyo mashafii mtakuja mkae peke yenu, ndiyo dhambi ya ubaguzi ilivyo. Alafu mashafii mtakwenda mtaona kwamba sisi mashafii pia sio wamoja. Shafii ndani yetu kuna tariqatul Qadiriya al-Uwaisiyya, tariqatul Qadiriya ar-Raziqiyya. Mtakuja kuna tariqatu Shadhiliya, tariqatu Naqshbandiya, tariqatu Tijaniya. Ndiyo dhambi ya ubaguzi hiyo. Mtakwenda tariqatul Qadiriya al-Uwaisiyya, nao pia watajitenga kwamba tariqatul Qadiriya al-Uwaisiyya kuna watu wanasema kuswali na wanawake haifai msikiti mmoja, kupiga dufu haifai, mtagawika. Dhambi ya ubaguzi. Ndugu zangu maimamu, ndugu zangu wapendwa, sipendi kurefusha muda wenu. Tanzania hii haihimili lugha za bughdha. Tanzania yetu hii haihimili lugha za kutugawa. Tanzania yetu hii haihimili lugha za kukufurishana. Tanzania imejengeka kwenye lugha ya umoja, imejengeka kwenye lughatul amn wal istiqrar, lugha ya amani na watu kuelewana. Hivi ndivyo ilivyojengeka Tanzania. Mwisho natoa msimamo wetu sisi kama Mashia. Moja, sisi tunalaani kama Mashia wa Tanzania lugha zozote, Shia yoyote anayenyanyuka na kuwatukana maswahaba wa Mtume, bali na kushambulia waheshimiwa wowote wa dini yoyote, sisi kama Mashia nahnu baraa, nahnu buraa, sisi hatuko naye huyo. Pili, sisi Mashia wa Tanzania tunalaani tena vikali Lugha za mtu yoyote anayesimama kwenye mimbar kutaka kuvunja umoja, mahusiano, maelewano, ambayo ndiyo slogan ya mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana. Tunalaani lugha hizo. Tunalaani lugha zozote ambazo zitatengeneza chuki na baadaye Tanzania itaingia kwenye mizozo ya kidini na mivutano ya kidini, lugha za kuvunja amani, mshikamano na upendo. Sisi kama mashia wa Tanzania tunalaani lugha hizo na fikra hizo. Mwisho, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lugha ya umoja ambayo ndiyo lugha ya Mheshimiwa Mufti. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ampe nguvu yeye mufti, ampe taufik na ampe uwezo wa kuweza kuendelea kuhubiri mshikamano, kuhubiri amani na kuhubiri umoja. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia nchi hii azidi kuendelea kuipa amani, utulivu, mshikamano na upendo, na yoyote anayetukusudia kwa shari na ubaya, shari hiyo isifanikiwe na wala isiwepo.